E bwana, Tundu Antipas Lissu anaendelea kumnyoosha mwenyekiti wake Freeman Aikaeli Mbowe, na hivi ninavyozungumza na wewe, Tundu Antipas Lissu ameibuka na kuzungumza siri nzito na amefichua mambo makubwa na kuyaweka hadharani, watu wameshangaa. Je, unafahamu Tundu Antipas Lissu ameibuka na kuzungumza nini na amefichua siri zipi hizi nyingine tena kuhusiana na mambo mengine makubwa na mazito juu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na mwenyekiti wake? Ungana nami moja kwa moja kuanzia hapa mpaka mwisho ili kusudi uweze kupata kufahamu ni yapi ambayo Tundu Antipas Lissu ameyaibua tena katika siku hii ya leo. Tundu Antipas Lissu bado ananyoka na mwenyekiti wake jumla jumla, hamwachi nafasi hata kidogo. Tundu Antipas Lissu anapasua, anazungumza mambo bila kupepesa macho hata kidogo. Unafahamu ya kwamba Tundu Antipas Lissu pamoja na Freeman Aikaeli Mbowe hawa wote wametangaza nia na tayari wamekwisha chukua fomu ya kugombea uwenyekiti ndani ya chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa kwa sababu hiyo wote wananyukana, ila Tundu Antipas Lissu anaonekana kuwa anamnyuka sana mwenyekiti wake Freeman Aikaeli Mbowe, na Tundu Antipas Lissu anaonekana kuwa watu wengi sana wanatamani na kumpatia nafasi kubwa ya yeye kupata ushindi wa uwenyekiti ndani ya chama hicho, na watu wengi wanaamini kabisa kwamba Tundu Antipas Lissu atapata nafasi ya kushinda uwenyekiti ndani ya chama hicho. Mimi sitaki nikupe story nyingi, hebu twende moja kwa moja tukaangazie ambayo Tundu Antipas Lissu ameyaibua tena katika siku hii ya leo. Tundu Antipas Lissu anasema Mbowe aliandaa tuzo ya Rais Samia bila kushirikisha kamati kuu. Unasikia mambo haya? Mbowe aliandaa tuzo ya Rais Samia bila kushirikisha kamati kuu. Kama unakumbuka tukio hili, sasa hiki ndicho ambacho Tundu Antipas Lissu anakizungumzia hapa. Hebu tuende tukaangazie jambo hili kwa undani zaidi tuone. Makamu mwenyekiti bara wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mgombea wa nafasi ya uwenyekiti wa chama hicho ngazi ya taifa Tundu Antipas Lissu ameeleza kushangazwa na hatua ya mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe kuandaa tuzo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan bila kushirikisha kamati kuu ya chama hicho. Akizungumza kupitia mtandao wa Clubhouse usiku wa kuamkia leo, Tundu Antipas Lissu alieleza kuwa Rais Samia alialikwa na Freeman Aikaeli Mbowe kushiriki katika mkutano wa baraza la wanawake la Chadema yaani Bawacha, na walijulishwa tu kuwa mwaliko huo umetoka kwa mwenyekiti. Ameongeza kwa kusema kuwa walishangaa kuona tuzo ikitolewa kwa Rais Samia bila kujulishwa mapema, huku kamati kuu ya chama hicho ikiwa haijakaa kujadili suala hilo. Yalikuwa ni maamuzi ya mwenyekiti peke yake. Kwa haya mambo mawili hakuna kikao kilikaa kamati kuu kumwalika Rais Samia au kumpa tuzo, alisema Tundu Antipas Lissu, akimtaka mwenyekiti Mbowe kuhojiwa kwa nini alitoa tuzo hiyo na kumleta Samia wakati chama cha CCM kilikuwa hakijakubali chochote kuhusu maridhiano kati ya pande hizo. Lissu amekumbusha kwamba masharti ya mwanzo wa maridhiano kati ya Chadema na serikali yalikuwa na vipengele maalum na kwamba anajiuliza ikiwa hatua ya kutoa tuzo kwa Rais Samia ni matokeo ya maridhiano hayo. Tuzo hiyo aliyopewa Rais Samia Suluhu Hassan ilitolewa na Baraza la Wanawake wa Chadema yaani Bawacha mnamo Machi 8 mwaka 2023 kwa kumpongeza kwa juhudi zake za kuboresha na kuimarisha demokrasia nchini, huku akihusishwa na amani, upendo na mshikamano. Tuzo hiyo ilikabidhiwa kwa Rais Samia na mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe kwa niaba ya Bawacha wakati wa kongamano la siku ya wanawake lililofanyika mjini Moshi. Tundu Lissu anaendelea kuyaibua, anasema wamejipanga kuingiza kura feki uchaguzi wa chama. Yaani kuna watu ama kundi la watu ambao limejipanga kuingiza kura feki katika uchaguzi wa chama. Hebu twende tukaangazie jambo hili pia kwa undani zaidi. Tundu Lissu anasema, nimepewa taarifa na mtu wa heshima sana kuhusu maandalizi ya vurugu kwenye uchaguzi. Kuna watu wanaandaliwa waje waingie ukumbini kama wanachama, kumbe wapo kwa kazi maalum ya kutorosha masanduku ya kura. Watakapogundua kwamba mambo ya upande wao hayako sawa, na mhusika amenidokeza kwamba vyovyote itakavyokuwa tuhakikishe uchaguzi unafanyika wakati wa mchana, na ameonyesha uchaguzi usifanyike usiku kwa sababu kuna possibility ya wenzetu kuzima taa zote ili kufanikisha utoroshaji wa kura ama kuingiza ndani kura feki. Tafadhali, hizi tumezipokea, lakini katibu mkuu wa chama anapaswa kutoa ufafanuzi kuhusu huu mchakato wa uchaguzi utakavyokuwa ili kuhakikisha unakuwa huru na wa haki. Huyu ni Tundu Antipas Lissu, makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na mgombea mwenyekiti wa chama hicho taifa, akizungumza kupitia Clubhouse usiku wa kuamkia leo. Kwa upande mwingine, wakili msomi Boniface Mwabukusi na rais wa TLS, yeye amezungumza haya kuhusiana ama kumhusu Tundu Antipas Lissu. Anasema wengine ni wazuri ila Tundu Antipas Lissu Mughwai ni bora. Mjumbe mpiga kura, hivi utakusanywaje kama alizeti ili uhifadhiwe mahali kwa ajili ya kusubiri upigaji wa kura? Hivi je, wapenzi, marafiki na wadau wa vyama vya siasa wana nafasi ya kushauri na kuheshimu kwa mawazo na maoni yao? Je, vyama vya siasa ni taasisi binafsi zinazofanya kazi ya umma au ni mali binafsi kabisa za watu au kikundi cha watu zinazotekeleza malengo maalum ya watu husika? Je, chama kinachopuuza na kukebehi maoni huru ya wadau wake, je, wadau wanayo haki ya kukiadhibu chama husika kwa kukipa talaka na kutafuta mbadala? Je, wadau, marafiki na wanachama wa chama kisicho waheshimu na kinachowaita majina ya kebehi na dharau wana wajibu wa kuendelea kukikumbatia chama, wana wajibu wa kuendelea kukikumbatia chama kinachowabagaza na kuwakebehi? Wajumbe na wapiga kura timamu husikiliza sauti ya umma, na umma usiposikilizwa una haki ya kujilipizia kisasi. Wakili msomi Boniface Mwabukusi ameyazungumza hayo baada ya kuwa amemposti Tundu Antipas Lissu, ambapo Tundu Antipas Lissu alisema siku moja kwamba rushwa imekithiri kweli Chadema. Haya ni matokeo ya uchawa ndani ya chama, wakati akifanya mahojiano na shirika la habari nchini la Clouds Media. Tundu Antipas Lissu bwana anaendelea kuyaibua mapya na mazito. Anasema tena mgawanyo wa ruzuku za chama ni changamoto. Suala la mgawanyo wa ruzuku ya chama ni changamoto kubwa sana ndani ya chama chetu. Tumefanya ugatuaji wa madaraka kwenda kwenye kanda, lakini masuala ya fedha tumeshikilia sisi makao makuu. Hata mikutano ya hadhara inaandaliwa na sekretariat ya taifa badala ya kugatua madaraka kwa walio chini ili chama kifanye kazi kama teamwork. Hili tutalifanya baada ya uchaguzi kama tukiaminiwa na wanachama wenzetu. Huyo ni makamu mwenyekiti wa Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na mgombea mwenyekiti wa chama hicho taifa ameyazungumza hayo yote kupitia Clubhouse usiku wa kuamkia leo. Hii ndio habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari, mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kuhusiana na habari hii. Wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment.